Mhehe OG
Mzee wa hip hop, mzee wa kulipuka man. Hey, unaona tumerelax, unaona tuna pressure sisi. Hatuna hata pressure. Ndio maana tumekula zetu pose hapa. Tunawacha hawa Simbilisi walukeluke. Simbilisi analukaluka kweli kweli, si unamuona? Sare, cheka anavyoshangilia huyu Simbilisi. Unajua Simbilisi siku zote ukishamtia kwenye kikapu kama hiki, akija kuchoropoa na mtu analukaluka na furahi mama mama. Kwa hiyo Simbilisi amshukuru alokuja kumtoa. Siona mwenyewe. Nilikaa nilishamkamata Simbilisi wangu nimemtia kwenye kikapu, lakini Simbilisi huyu kaja kutolewa na yule refari. Kwa hiyo ashukuru. Kwa hiyo refari huyu cha kubanga nitakuwa mnunulia hata soda anywe, maana Simbilisi huyu alikuwa kashakufa. Hey, alikuwa kashakufa. Na ndio maana unakuta siku leo, yani misimu yote minne kwanza kushangilia sare tu. Hey, yani kwao sare ni ushindi tosha, ila kuchukua pointi tatu kwa Yanga, Simba, huyu Simbilisi au EF aliochangamka hana jeuri hiyo, na ndio maana unakuta sare kwao shangwe.
Mzee wa Utopolo, leo ulikuwa nakuona unashangilia sana pale baada ya sare hii kutokea.
Mimi sijashangilia. Mimi nimeshuhudia kwenye jukwaa la Simba ndio leo wanashangilia. Tena hawa sio Simba, hawa ni EF. Sema utofauti sasa. Ni EF hiyo iliyochangamka changamka ile. Kwa sababu ya Simba, sasa hivi sio Simba tena, hawa ni Simbilisi. Ukija kwenye timu sasa hivi hawa ni EF, EF hii ni ile EF iliyochangamka changamka. Kwa hiyo hawa EF hawa tunawaacha kwanza wale pozo wapige pige kwanza sana kelele. Alafu kabla mzunguko wa pili haujatimia kutana yeye tena kuja kunikabidhi kombe langu, maana najua mzunguko wa pili atakuja kunikabidhi kombe yeye mwenyewe. Kwa hiyo kabla tujakuja kukutana kwenye mzunguko wa pili, tutakutana Zanzibar kule, nitakuja kumweka huyu Simbilisi kwenye kikapu, na nakwambia kabisa safari hii nikimtia kwenye hiki kikapu na kifunga kabisa, hatotoka huyu Simbilisi mjanja mjanja, kwa sababu sasa hivi mpira sasa hivi unaochezwa sasa hivi ni mpira wa wazi, mpira kila mtu anaona. Lakini sio wewe wakati unasajili wachezaji wewe unakuja unazurura zurura tu hapa, unazindua vinyago, mtu anasajili kwa pesa ndefu, unategemea uje ubebwe. Kwa hiyo sasa kubebwa sasa hivi tuseme ifikie kipindi tuseme no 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 no, kila mmoja acheze kulingana na kiwango cha wachezaji aliokuwa nao, sio kuja kuleta cha kubanga cha kubanga kama wanaoleta. Sasa angalia mgoli wote unakataliwa hivi, kama mchezaji kweli mgoli kama ule mmefumua mtu fumu, alafu unakuja kukataliwa na refari cha kubanga cha kubanga yule, si dhambi jamani? Yaani refari yule hata moto hata mbingwa hiyo ni ndugu yangu, lile goli halali ndugu yangu. Yaani refari yule haki ya Mungu akienda mbinguni anapokelewa kwa makofi, kwa sababu haiwezekani mtu kajituma kajipinda himo unasema offside. Ah jamani, wamuogope Mungu jamani, eh. Goli lile mimi nimeshinda, lakini sasa nasema hivi, Lazizi wangu huyu siwezi nikasema kwamba ngoja nichukue pointi tatu na wakati ndo kwanza ligi hii ni changa. Hii ligi ni changa. Kwa hiyo namwacha huyu mtoto mdogo mchanga mchanga huyu akomae kwanza mashavu. Sasa akishakomaa mashavu na kishaanza kutamka, anaanza kutamka mma mma mma, ndio nitakuja kumlamba hata ile kofi ile la kula kupiga vile. Kwa hiyo Simbilisi mwacha kwanza arukeruke leo, kama nilivyokuambia, nilikuwa nimemnasisha humu kwenye kikapu kachoropoka. Na hajachoropoka mwenyewe, maana kurukaruka huyu Simbilisi hawezi. Kaja kumchopoa, kumchomoa refari. Sasa nitakuja kutana naye Zanzibar ndugu yangu, namweka kidogo. Kwa hiyo mimi kuanza kutangaza ubingwa naanzia Zanzibar, nikitoka Zanzibar na kuja hapa tena namfumua yeye tena, kombe siku hiyo litakuwepo uwanjani, namfumua na nakabidhiwa kombe langu mimi 2021 22 bingwa mimi.
Mzee Utopolo, kidogo tuzungumzie tofauti ya Yanga ile ya miaka miwili na hii ya sasa hivi. Ule utopolo bado upo au tayari umeshaisha?
Hii Yanga ya sasa ni hatari ndugu yangu. Hii Yanga ya sasa kama nilivyokueleza, sasa hivi timu mpinzani ikijitahidi sare kama unavyoona huyu Simbilisi tunaona mwenyewe, unaona katoka sana, toka anashangilia. Sasa ameshajisahau kwamba misimu yote minne aliochukua ubingwa, mzunguko wa kwanza alikuwa anatoka sare, mzunguko wa pili tena dakika ya mapema, dakika ya 10, 9, 11 huwaga namweka kidude, afu namwambia chomoa, mwisho wa siku kanasa. Unaona bana. Kwa hiyo huyu mimi sina hata pressure kwa Yanga hii ya B uje linganisha na timu ya milioni. Ah jamani, hebu niombe radhi kwanza wewe. Ndio maana unakuta hata siku ya leo ukiangalia hata upande wa mashabiki, sisi tulikuwa tumechangamka, alafu sisi sio shughuli sio ilikuwa ya kwetu. Ukiangalia hata kwenye majukwaa sisi tulikuwa tumejaza mashabiki kibao kuliko wao, yani yeye mwenyeji lakini ameshindwa hata kuweka nusu uwanja, lakini mimi nilikuwa mgeni nimeweka hata robo tatu ya uwanja, unaona. Kwa hiyo nimekuja kumuingizia kipato, ashukuru hapo. Kwa watenda kale hizi faida za mlangoni na aka ka point moja mpaka anatoka analukaluka Usimbilisi kwamba anaonekana kama kashinda shinda, maana sasa hivi sare kwake yeye ndio ushindi. Tutakuja kukutana mzunguko wa pili hapa hapa, labda akimbia uwanja, na hii yote hii.
Unajua huyu Simbilisi huyu alikuwa anataka kusanda mapema kwa sababu wewe huwezi kuniambia eti oh, kuna mabango ya GSM sijui uwanjani sijui nini, mabango ndio unaocheza. Yaani huyu alikuwa anakimbia kama mzunguko uliofuata msimu uliopita. Aleta cha kubanga cha kubanga hapa alikimbiaga hapa. Sasa hata jana alitaka kutafuta sababu ile. Sasa ndio maana TFF wakasema wewe Simbilisi umekuwa mjanja mjanja sana. Sasa safari tunaenda kutoa mabango ukimbi ndio unamwona akaja hapa. Kwa hiyo Simbilisi tushamzoea ndugu yangu, hatuna hata pressure naye. Kwa hiyo mwacha ruke ruke, utakutana na Zanzibar. 2022, 21, 22 hatuache mtu salama na kombe hili tunataka tulilete nyumbani. Walipo lilipo lizoea kule liko porini. We Simba wewe uchukue kombe, we Simba mnyama wa maporini huko na Kamorogoro, si Selu, Serengeti. Uje uchukue kombe, kombe liko porini, tutalirudisha nyumbani msimu huu 21 22.
Wakina Mayele leo walikuwa wanadondoka sana uwanjani, wachezaji wa Yanga walikuwa wanateleza sana leo.
Kwanza ukizungumzia kudondoka katika watu ambao wamecheza faulo nyingi Simba, yani muda wote walikuwa wanashindwa kufuata mpira, wanacheza kwenye miguu ya watu, wanacheza kwenye nyama za watu, wanacheza kwenye mili ya watu. Kwa hiyo ilikuwa inatakia refari huyu, kwa sababu kambeba hata lile goli kakataa, ilitakiwa wale walikuwa wanacheza zile faulo, maana sheria ya mwaka 32 ibara ya 38 sheria inasema ukimkwatua mwenzio umemhatarisha maisha, unaweza hata ukamvunja. Kwa hiyo anatakiwa pewe kadi nyekundu za njano za kwetu sisi Yanga, ila wao kwa sababu wana timu ina miguu nyekundu itakuwa pewa kadi yake nyekundu kulingana na manguo yake. Kwa hiyo ile ni cha kubanga cha kubanga. Kwa hiyo hawa waache kucheza mpira kwenye, ndio maana hata juzi juzi hapa bwana saa 9 alasiri muulizeni Matola alikuja kufanya nini alivyokuwa amekuja kukutana na Geita Gold, wamemkimbiza wanajeshi hapa, wamemkuta hapa, wewe Matola unafanya nini hapa? Oh, nakuja kulinda uwanja wana wewe, oh tunakuja kucheza sijui na IF kesho. Akamwambia wewe na nini wale Geita Gold, akamwambia Matola na nyinyi mmezidi, kwa nini mnashindwa kusajili? Angalieni wanaweza kuanga usiku bwana, endeni bwana, wewe hata kuanga bwana, tokeni bwana. Aliambia msisajili na Matola anaondoka hapa. Ndio mwisho wa siku amekuja Simba mpaka dakika 80. Simba ulimi ndala ndio ikapika loti lozi mwando mwando hapo, vijana wameshinda goli limekataliwa kama mnavyoona tumekataliwa sisi. Kwao ni Simbilisi. Kwao mwacha huyo Simbilisi aende kurukaruka. Tutakuja kumnasa, tutamtia kwenye kikapu. Kwenye kikapu. Sina hata pressure naye huyu ndugu yangu. Ndio maana unakuta bado tunajinafa tunatamba kweli kweli ndugu yangu. Yanga hii ya B milioni tunatembea hivi. Wao sasa wanatembea hivi. Sisi tunatembea hivi. Tunatanua mabega kweli kweli ndugu yangu. Hatumwachi mtu salama. Hata kwa shirikisho alikokwenda. Yaani mtu katoka kwenye ugali, kaja sasa hivi katoka kwenye ubwabwa, kaja kwenye maugali. Alafu bado anatupigia kelele tu rafiki yangu kaja katoka kwenye ubwabwa kaja kwenye miugali. Sasa hivi so pila bilioni. Sasa hivi hawa ni ugali wa muhogo kwenye, kwa sababu hata mtoto wako nyumbani unaweza ukamtuma akanunue mchele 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 mchele, mwisho wa siku unakuja kumtuma unga nusu, lazima akasirike. Kwa hiyo hawa sasa hivi kwenye ugali washatoka, kwenye ubwabwa washatoka, sasa hivi wapo kwenye ugali muhogo, sio pila biliani tena. Pila biliani toka wapi? Si unaona mwenyewe kamtia mtu kwenye pila mimaji pila mvua hapa, goli zile tatu za chakubanga chakubanga, tukaona kama Simba huyu kweli ni nzuri bana, nenda kampige kwenye pila kiangazi kule, mwisho wa siku kasindikizwa bibi harusi kwa mumewe na mikosi pa, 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 pa. Ndio shirikisho kwa Simba ile, labda akakodi wachezaji hafiki kokote. Ah, Poa poa.
Asante.